Unaweza kusema yamesemwa mengi, yamezungumzwa mengi sana, lakini haya sasa ndio yaliyopo na huu ndio uhalisia. Mara nyingi napenda kusema kauli yangu kuwa kile unachokiona ndio halisi na kile unachosimuliwa huenda kikawa na ulakini, lakini amini kile unachokiona. Stori kubwa kwenye vyombo vya habari hivi sasa ni uamuzi wa Hamas wa kukubali pendekezo la Donald Trump. Kwa nini wamelikubali? Vyombo vya habari kadhaa vya Israeli vinanukuu au vinazungumza kuhusu mshtuko mkubwa umeotokea kwa waziri mkuu wa Israeli pamoja na washirika wake wa mrengo wa kulia. Kwa nini? Na wao walipeleka mambo 20 ambayo wanasema wameyakubali na wanania hasa ya kumaliza mzozo. Mshtuko huu unatoka wapi na kwa sababu gani? Amani iwe nawe. Peace be upon you. Naamini bila shaka we ni mzima wa afya na unaendelea vyema na mambo yako mengi. Utajiuliza umenisikia muda mchache labda kwenye vyombo vya habari kadhaa nikizungumza. Kuna vipindi vingine huwa tunavirekodi kabla na kuna vitu vingine huwa sio wakati huo. Kwa hiyo zingatia kile unachokisikia na wakati, huenda kilirekodiwa kabla, kwa sababu habari zimekuwa na mwendelezo. Kuna habari ambayo inazungumza inakwisha, ajali imetokea, watu watatu wamefariki, basi wote waliokuwa kwenye gari na wanaenda kuzikwa, the story ended. Ajali imetokea, watu watatu wamejeruhiwa, watu wawili wamefariki. Kwa hiyo story ile lazima itakuwa na mwendelezo. Utataka kujua waliojeruhiwa ilikuwaje, nini kilisababisha. Kwa hiyo kuna hadithi mwendelezo ambazo huwa zina story mbele. Kwa hiyo usijifunge kwenye hadithi ambayo haijamaliza, kwa sababu ni hadithi ambayo inakuwa na mwendelezo. Tunazungumza kuhusu swala lenye mwendelezo. Wengi wananielewa ninachokisema. Donald Trump amesema kuwa Hamas wamejibu ombi lake na wamekubaliana na usitishaji na kuachia mateka, na huenda kukafikiwa makubaliano ya amani ya muda mrefu, kwa mujibu wa Donald Trump. Wakati huo huo, Trump akiagiza kuwa Israeli istop sasa kupiga mabomu yake kule Gaza na ianze utaratibu wa vikosi vya Israeli kuanza kupungua kule Gaza. Katikati ya hili kuna mambo mawili matatu yamejitokeza na ndiyo yanaleta maswali mengi. Kuna nini behind the scene? Mara ya mwisho nazungumza na wewe hapa nilikuambia kuhusu baadhi ya washirika waliokuwa kwenye haya mazungumzo katika nchi ambazo zinafahamika kuwa za Kiarabu na nchi baadhi zenye Waislamu, ambazo kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Pakistani wanasema kuwa yale walioyapeleka kwa Trump yalibadilishwa, sio yale walioyazungumza. Sasa ukisoma gazeti la Israeli la Haaretz la leo, kuna sehemu linaandika hiyo reveal, inasema Trump amefichua mpango wa Gaza. Yaani ukisoma maandiko yaliyoandikwa kwenye gazeti la Haaretz, sema vigumu kulisoma kwa sababu ni gazeti la kulipia. Utasoma tu heading, lakini yaliyomo kuandikwa huku chini inabidi ulipie. Na hili ni moja ya magazeti ambayo yanalipiwa fedha hela nyingi sana kulisoma. Ni $14 kwa mwezi kusoma hili gazeti. Yaani ukilinganisha hata na magazeti mengine kama The New York Times, Washington Post, hakuna gazeti linalozidi hata $3 kwa mwezi. Lakini hawa wa kwao $14 kwa mwezi nukta tisa, kama unaweza kulisoma. Haaretz limeandika kuwa Trump amefichua mpango wa Gaza. Ukilisoma gazeti la Haaretz, vifungu vyake vinaenda kukubaliana kiasi na kauli aliyoisema waziri wa mambo ya nje wa Pakistani kuwa ni kweli kuna vifungu vilibadilishwa. Kwa nini Netanyahu na Trump walisimama kwenye vyombo vya habari wakatuonyesha vifungu tofauti na vile ambavyo Trump anavizungumza hivi sasa ni vifungu tofauti, wakati ulimwengu wa pili umesema kuwa sio vile tulivipeleka sisi? Sisi tumetoa shutuma kubwa sana kwa ulimwengu ule. Nilijiuliza mara kadhaa kuwa inawezekana vipi ofisi kubwa kabisa za nchi hizi zote hazina wanasheria wanaoweza wakachungulia vifungu na kuona kabisa kwa hivi vifungu sio sahihi? Nilikuwa najiuliza mara tatu tatu, kwa inawezekana vipi? Hata walipoweka utetezi wao nikasema no, kwa sababu baadhi ya vifungu ambavyo tumeviona kwenye haya makubaliano ya Trump hata wao walishavisema nyuma. Inatupa mashaka kuwa kama kweli wao hawajashiriki kwenye hivi vifungu, lakini hii haitoi jibu la moja kwa moja kuwa ni kweli walichokisema. Lakini gazeti la Haaretz limefichua kidogo tu kuwa mpango wa Trump unasema kuwa ni kuwa Ni kweli kuwa kile kifungu ambacho kilisema kuwa hakuna tarehe ya IDF kuondoka, sasa Trump ana reveal, anafichua kuwa IDF watatakiwa kuondoka haraka Gaza na kikosi cha kimataifa ndio kitaenda kushika doria Gaza. Nilijiuliza mwanzo na nilizungumza mwanzo na nyinyi kama mnakumbuka, nikasema kulikuwa kuna sababu gani ya Hamas kusalimisha silaha halafu IDF wabaki Gaza? Kwa nini waliofika kwenye mazungumzo kuwa waseme kuwa okay, Hamas atasalimisha silaha zake na IDF anapaswa kuondoka? Na hapa kwa sababu kuna uhasama kati ya huyu na huyu, hapa lazima tuweke vikosi vya kimataifa ambavyo atamtendea haki huyu na huyu kuliko kumweka adui alafu unampokonya silaha mwenzake alafu unamwacha adui yake na silaha. Ni kitu ambacho hakiwezekani, ndio iko hivyo. Sasa inaonekana kikosi cha kimataifa kitakwenda haraka Gaza, na ndio maana unaweza kuona kuwa kwa nini Hamas wamejibu positive, yani jibu chanya. Kwa nini wanalitoa jibu chanya? Kwa sababu wamesema kuwa tunakubali kuachia na kila kitu, lakini kuna vitu tunataka tujadili. Maswala hawakuzungumza kuhusu silaha kabisa, wamekwepa hilo swala la kuzungumza kuhusu usalimishaji wa silaha, hawajazungumza kabisa. Sasa baadhi ya vyombo vya habari vya Israel vinasema kuwa taharuki imetokea kwa Israel, yani kwa Netanyahu na washirika wake, kwa sababu Netanyahu na washirika wake waliamini kuwa kwa jinsi vifungu vilivyowekwa, kwa vyovyote vile Hamas watakataa, hawawezi kukubaliana na hivi vifungu. Kwa hiyo unavipeleka vifungu kwa mtego. Mwaka jana mwezi wa 5, Rais Biden alitoa swala kama hilo kuwa Israel imekubaliana na usitishaji na akatoa vifungu vyake anavyovisema. Katika vile vifungu, kipengele ambacho Hamas walikitumia sana mara nyingi kilikuwa ni cha kutaka vikosi vya Israel viondoke Gaza. Sasa Israel katika yale makubaliano ambayo wao walithibitisha tumeyakubali, walibakiza kile kile kipengele kuwa IDF watabaki Gaza, hawawezi kuondoa. Wakajua kabisa kuwa Hamas wakisikia IDF wanabaki watakataa haya makubaliano. Wakati huo Hamas wakachungulia siasa ya ndani ya Israel ilivyokaa, ilikuwa imekaa vibaya kwa Netanyahu, wakayakubali yalivyokuja. Israel akakataa, akavamia Rafah mwezi wa 5 mwaka jana, nadhani mnakumbuka. Sasa hivi kukubali kwa Hamas kwenye haya makubaliano ni kitanzi kwa serikali ya Netanyahu na washirika wake. Ni kitanzi kwa sababu kwa muda mrefu siasa ya Israel ya ndani ilikuwa imestop, na ilistopishwa kwa nguvu na Netanyahu katika sababu zile zile za kusema kuwa hatuwezi tukajadili siasa, hatuwezi kujadili siasa hali ya kuwa nchi ipo kwenye vita. Kwa hiyo Netanyahu akaanzisha utaratibu wake wa kuwa katikati ya makubaliano haya analianzisha hili. Ndio maana akazua vita ya Lebanoni, akazua vita ya kwenda kule Syria, akaanzisha machafuko Iran. Yote ilikuwa ni kubuy time, na White House ilishathibitisha kuwa Netanyahu ananunua muda kwa kuchezesha vita. Wakati wa Biden walishakiri kuwa Netanyahu anawachezea kwa sababu anataka avute muda ili mambo yake ya kisiasa ya ndani yakae sawa. Kitendo cha Hamas kukubaliana na hivi vifungu 20 kunamaanisha kuwa hivi sasa mzozo wa Lebanoni umepoa, mzozo wa Syria umepoa, mzozo uliobaki ni wa Gaza. Sasa kitendo cha kusema hivi kuwa tunamaliza hili, maana yake kuwa tunarudi ndani ya Israeli kujadili siasa. Tunajadili siasa gani? Kachukue kauli aliyoitoa Ronen Bar wakati amefukuzwa kazi Shin Bet, mkuu wa shirika la ndani la ujasusi la Israeli, alichosema ni lazima uchunguzi wa Oktoba 7 utokee. Nini kilifanyika? Shutuma nyingi zimepelekwa PMO, Prime Minister Office ya Netanyahu. Alilolizungumza Yoav Gallant kabla hajafukuzwa kuwa waziri wa ulinzi, alisema kuwa mimi na Netanyahu tulitofautiana baada ya mimi kutaka uchunguzi ufanyike yale yalitokea Oktoba 7. Wakati anafukuzwa kazi, analazimishwa kujiuzulu. Herzi Halevi aliyekuwa mkuu wa wafanyakazi, mkuu wa jeshi la Israeli, ndio aliyekuja kuchukua nafasi yake Eyal Zamir. Aliyasema hayo hayo tu kuwa tunataka uchunguzi wa Oktoba 7 ufanyike. Mwanasheria mkuu wa Israeli mpaka leo analo faili mezani kwake miara kuwa ni lazima uchunguzi wa Oktoba 7 ufanyike. Ronen Bar wakati anafutwa kazi alikuwa ameanzisha uchunguzi kwa kile ambacho kilikuwa kinafahamika kama Qatargate, ambacho moja kwa moja kiligonga ofisi ya waziri mkuu wa Israel Netanyahu, na ndio ilipelekea kuwa baadhi ya maafisa wa kutoka kwenye ofisi ya Netanyahu walishikiliwa, walikamatwa vifungo vya ndani. Netanyahu akasema kuwa wananifuatilia na uchawi wao wa kisiasa, yani kuwa hii yote ni malengo ya kisiasa. Qatargate ni kashfa mpya iliyoibuka katikati ya vita ambayo inatajwa kuwa Qatar ilitoa fedha nyingi kwa serikali ya Netanyahu kuwapa maafisa wa Netanyahu ili kutoa upendeleo katika majukwaa ya kimataifa. Wanatajwa kuwa maafisa kadhaa wa Israel walikutana na washirika wa Qatar kule Marekani wakapewa fedha.
Kesi hii ilianzishwa kwenye ofisi ya Ronen Bar na Netanyahu akahakikisha kuwa hii inazimwa. Mpaka leo nazungumza na wewe, kuna maafisa kadhaa kutoka ofisi ya Netanyahu wanashikiliwa na vyombo vya habari na vyombo vya usalama vya ndani vya Israeli kuwa katika uchunguzi wao wa kashfa ya Qatargate. Kumaliza kwa vita ya Gaza ni kama vile unaweza kusema kuwa Hamas wanamfunga kitanzi Netanyahu kwenda sasa kukabiliana na vitu vigumu zaidi ya hivi vya hapa, kwa sababu hapa utapiga propaganda kuwa tulishambulia hospitali kwa sababu Hamas walikuwepo, tukaenda sehemu sababu Hamas ilikuwepo. Yani excuse nyepesi, sababu nyepesi ambazo zimekuwepo duniani siku zote kuwa Israel itafanya hivyo kwa sababu Hamas, Hamas, Hamas. Ndani tunakutana wote wacheza propaganda, wote tunajua hila, utamchezesha nani? Tayari kura za maoni za ndani zinaonyesha kuwa Waisraeli wengi hawavutiwi tena na Netanyahu. Wanasiasa wengi wa Israeli wanataka uchaguzi uitishwe. Ushirika manake kuwa serikali ya mrengo wa kulia ya Israel ya right wing inakwenda kudondoka pamoja na mawaziri wake. Manake kuwa Netanyahu anacholalamika, anasema kuwa kama Hamas walijibu, halafu Trump anatoa amri ya kusitisha kuwa mabomu yaache kupigwa, na wakati huo mkuu wa majeshi ya Israel Eyal Zamir anaagiza vikosi vyake viache kushambulia Gaza kwa hivi sasa, kwa sababu ni amri ambayo Trump anasema imetoka. Netanyahu anapinga hilo, anasema kama majibu ya Hamas yalitolewa hayakupaswa Trump kufanya uamuzi, ilipaswa yarudi kwetu, tukae kama baraza la mawaziri, halafu tuyapitie, tukijiridhisha tupige kura, halafu ndio tufanye uamuzi unaoamuliwa. Maana yake tayari Netanyahu anataka kuyakwepa haya, yani anataka kukwepa uwajibikaji wa hili, kuwa hataki tena hili swala lifike mwisho. Tutayaona mengi, nadhani ni muda pekee. Uamuzi wa positive, na ikiwa itafikiwa hili swala la usitishaji wa vita na kwenda kuachia mateka, hata ikiwa Hamas watasalimisha silaha zao, bado ni mwisho wa Netanyahu. Netanyahu hawezi kuruka viunzi vya mara hii ndani ya Israeli. Yani ndani ya Israeli, siasa ya ndani haiwezi kamwacha salama. Watahakikisha wanakwenda naye na wanammaliza. Analifahamu. Si Netanyahu peke yake ambaye anakuwa kwenye hatari kubwa kabisa. Mawaziri wake wawili wamemuunga mkono kwa kiwango kikubwa, Waziri Bezalel Smotrich na waziri mwenzake Itamar Ben-Gvir, waziri wa usalama wa taifa na waziri wa fedha. Lakini waziri wa mambo ya nje Gideon Sa'ar hakosekani, waziri wa ulinzi Israel Katz, wote wanaingia. Hawa wote watakuwa kwenye hali ngumu kabisa ikiwa haya makubaliano yanaenda kufikiwa mwisho. Ndio maana hivi sasa kauli zinatoka tofauti, na hii shock inayozungumzwa kuwa kastuka, kwa nini Hamas wakubali? Manake lengo kubwa ilikuwa ni Hamas wasikubali, kwa sababu serikali ya mrengo wa kulia imeshasema mara kadhaa kuwa hatuna shida na mateka, sisi tuna shida na Gaza. Sasa hatuwezi tukafanya hivi. Sasa hapa hivi sasa vita iliyopo ni vita ya Netanyahu kujinusuru nafasi yake ya waziri mkuu na siasa yake, mustakabali wake. Lakini na Trump naye anatafuta tuzo ya amani ya Nobel. Na je, Trump anaaminika kiasi gani kuweza kumdhibiti Netanyahu? Kama Hamas wanatoa majibu positive, halafu Netanyahu akakiuka yale makubaliano kuendelea, Trump aendelee, ni kipimo kingine cha ulimwengu kuwa je, Trump anaaminika kwa kiwango gani au kwa kiasi gani ili kulimaliza hili tatizo. Jamani, haya ndio yaliyojiri na muda utaendelea kutupa majibu sahihi ya yale tunayoyafikiria. Asanteni